Tanzania imesema inaunga mkono mshikamano wa kimataifa wa kutokomeza UKIMWI duniani. Kauli iliyotolewa leo na Rais wa taifa hilo Samia Suluhu Hassan wakati akihutubia mkutano wa ngazi ya juu wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kuhusu UKIMWI ulioanza leo kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa kwa njia ya mtandao na ukumbini. Mkutano huo wa siku tatu unatathmini maendeleo yaliyofikiwa duniani katika kupunguza maambukizi ya ugonjwa huo tangu kufanyika kwa mkutano wa ngazi hiyo mwaka 2016. Assumpta Massoi na taarifa zaidi.
Mkutano huu umefunguliwa na Rais wa Baraza Kuu la Umoja Mataifa Volkan Bozkir na kuhutubiwa pia na Naibu Katibu Mkuu wa Umoja Mataifa Amina J. Mohamed, ambaye amesema kuwa hatua dhidi ya UKIMWI zimeonyesha kile kinachowezekana kufanikiwa iwapo kuna utashi wa kisiasa, mshikamano na sayansi, na hivyo lengo la kutokomeza UKIMWI ifikapo mwaka 2030 linawezekana. Kisha viongozi mbalimbali wakaanza kutoa tathmini za vita dhidi ya UKIMWI katika nchi zao, ambapo Rais Samia Suluhu Hassan wa Tanzania akihutubia kwa mara ya kwanza Baraza Kuu kwa njia ya mtandao amesema
HIV/AIDS by far and large is no longer a death sentence in Tanzania as it used to be 38 years ago.
UKIMWI siyo tena hukumu ya kifo nchini Tanzania kama ilivyokuwa miaka 38 iliyopita.
The AIDS-related deaths have steadily declined from the highs of 64,000 deaths per year in 2010 to a low as 32,000 deaths in 2020.
Vifo vitokanavyo na UKIMWI vimepungua kutoka 64,000 kwa mwaka 2010 hadi 32,000 kwa mwaka 2020. Maambukizi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto yamepungua kutoka asilimia 18 mwaka 2010 hadi asilimia 7 mwaka 2020.
Prevention from mother to child transmission also dropped from 18% in 2010 to 7% in 2020.
Akasema licha ya mafanikio hayo, COVID-19 inaleta mkwamo, lakini hakuna janga ambalo linapaswa kupatiwa rasilimali zaidi kuliko lingine.
Instead, we should apply lessons from HIV response to build stronger, resilient societies systems that meet future health challenges and colliding epidemics.
Badala yake tunapaswa kujifunza kutokana na hatua za kukabili UKIMWI kwa kujenga jamii zenye mnepo na mifumo thabiti ya afya ambayo itakabili changamoto zijazo za kiafya na majanga.
Mkutano huu umepitisha azimio la kisiasa ambalo pamoja na mambo mengine linalenga kuongeza juhudi za kutokomeza UKIMWI duniani, ambapo Rais Samia amesema Tanzania inaunga mkono mshikamano huo wa kimataifa.